Gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana katika siku nyingine ambapo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema na uzima na hatimaye kukutana tena katika kipindi hiki kizuri cha Mkono wa Bwana. Mimi ninayekukaribisha ninaitwa Spora Mseli Molontalima, nikitumaini tutakuwa pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na kwa namna pekee leo siko peke yangu hapa. Ninaye mgeni, niko naye Ayubu Elias. Pamoja nami tutazungumza mambo mengi na kuona yale ambayo Bwana amemtendea, na hivi yuko pamoja nasi hapa kuyashuhudia mambo hayo makuu. Karibu sana Elias Ayubu.
Asante sana, asante sana.
Ninafurahi kukutana nawe tena kwa mara nyingine kwa sababu tulishakutana wakati fulani huko nyuma.
Ndiyo, ndiyo.
Na hii inatuonyesha kwamba matendo ya Mungu yanaendelea kuwepo kila nyakati katika maisha yetu.
Kila siku. Ndiyo.
Naam, basi tunapoanza kipindi kwa siku ya leo, ni kualike mtazamaji ujiunge pamoja nasi katika ombi la ufunguzi, na hivyo basi ni kualike Ayubu tuletee ombi la kufungua.
Basi tufumbe macho tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ni mwaminifu, ni Mungu mwenye nguvu. Kila siku na kila kunapoitwa leo, matendo yako na nguvu zako tunazishuhudia katika maisha yetu.
Amen.
Hivyo Mungu wa mbinguni, hatuna budi kukushukuru, hatuna budi kusema asante kwa yale ambayo umeweza kututendea katika maisha yetu. Tunajikabidhi mkononi mwako kuanzia sasa hata milele, kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Amen. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana. Na nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki kinaandaliwa na studio za Hope Media STU zilizopo katika makao makuu ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Naam, Ayubu, ushuhuda wako wa leo unaanzia wapi?
Naam. Ushuhuda wangu ilikuwa 2020 tarehe 26 niliondoka hapa Dar es Salaam nikaelekea Mwanza kwa ajili ya kwenda kusalimia wazazi wangu. Nilipofika Mwanza nikakuta wazazi wangu wapo na harakati za kuhama kutoka Mwanza kuelekea Kigoma. Na hivyo basi sikuona haja mimi nirudi bila kwenda kuangalia makazi ambapo wanahamia makazi mapya.
Maanake walikuwa wanahama kabisa.
Walikuwa wanahama kabisa familia yote.
Na hapo Mwanza wamekaa kwa muda gani?
Hapo Mwanza wamekaa kwa muda mrefu, muda usiopungua miaka 40. Sasa wakati wanahama ikabidi mimi niongee nao moja kwa moja niende wapi? Twende Kigoma. Tulipoanza safari tumefika kule Kigoma, na hiyo sehemu ambapo tulikuwa wanahamia wazazi ni sehemu ambapo nilikuta kijijini ambapo huduma za kijamii ni chache sana. Hususa tukizungumzia makanisa na hata huduma zingine za afya zipo, lakini ni chache. Kwa hiyo basi nilipofika kule nilikuta hamna kanisa.
Na wazazi wako ni Waadventista?
Ni Waadventista wa Sabato. Na mimi kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu sana na mpaka leo namuomba, natamani siku Mungu akiniokoa nikifika mbinguni nione na wazazi wangu wanaokolewa.
Amina.
Kwa hiyo nilikuwa natamani sana nikaona wazazi wangu wanaabudu. Hata sehemu wakitoka kwenda sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, waende wakaendelee na ibada. Tulipofika sasa hiyo sehemu tukakuta hakuna kanisa.
Hakuna kanisa. Na nikikurudisha nyuma kidogo, wewe umezaliwa katika Uadventista au umeupata katika kukua?
Nimezaliwa katika Uadventista. Toka
Kwa wazazi wako ni wale kabisa Waadventista wa tangu mwanzo.
Uadventista wa tangu mwanzo. Nimezaliwa kwenye Uadventista, nimekuta wanasali, na hata bibi yangu mzaa mama ni Mwadventista hadi leo.
Amen.
Kwa hiyo tokea awali hapo wote ni Waadventista wa Sabato.
Kwa hiyo mkafika sasa hapo maeneo mapya.
Tukafika maeneo mapya, makazi mapya, tukakuta kuna changamoto ya kuabudu. Sasa tulikaa pale kwa muda kidogo kama wiki mbili, lakini ni lazimu kuanzisha ibada. Ibada tulianzia kufanyia nyumbani.
Na mlikuwa ni nyewe wenyewe, hakuna watu wengine hata mmoja wawili?
Tulikuwa wakati tunaanza ibada tulikuwa ni sisi wenyewe wana familia. Kulikuwa hamna mtu mwingine. Kwa baadaye sasa wakati tunafanya ibada kuna watu wengine wakafanya nini? Wakaona ibada kwa namna ambavyo inaendelea. Sasa Wakati wanaona wale watu, kwa sababu si sehemu tuliohamia karibu na kisima cha maji cha kuchota.
Mm.
Kwa hiyo sasa wale watu ambao walikuwa wanakuja kuchota maji siku ya Jumamosi walikuwa wakipita pale nyumbani, barabarani, karibu na nyumbani, wanakuta ibada zinaendelea.
Mhm. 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 Na mlikuwa mnafanyia nje au ndani ya nyumba?
Tulikuwa tunafanyia nje kwenye mti.
Mhm.
Sasa wakati tunaendelea na ibada, kuna watu ambao walivutiwa nasi na ile ibada.
Mhm.
Kuna wengine kumbe walikuwepo tena Waadventista wa Sabato, lakini hawana sehemu ya kwenda kuabudu.
Mhm.
Ikabidi sasa watufate, tuungane nao tukaanzisha ibada pale pale nyumbani.
Mhm.
Lakini baada kuungana tukasali Sabato moja nyumbani.
Mhm.
Sabato iliyofuata tukasema kwamba hatuwezi kuendelea kusalia hapa nyumbani. Lazima tutafute sehemu ambayo tunaweza tukapata watu wengi tukaweza kuabudu kwa uhuru.
Mhm.
Unajua wakati mwingine watu huenda wasija kwa sababu wapi? Ni nyumbani.
Wanaona ambao ni nyumbani. Mhm.
Kuna mtu mmoja ambaye ni mshiriki mmoja ambaye alikuwa ni Mwadventista Msabato, lakini naye alikuwa hana sehemu ya kuabudu, akatoa eneo lake
Mhm. Kwamba mkaabudie hapa.
tukaabudie hapo.
Mhm.
Na hiyo sehemu aliyotoa lile eneo alikuwa tayari kuna mtu ambaye alikuwa anakaa pale.
Mhm.
Sasa akalivyo tuenda kutuonyesha kwamba tutakuwa tunafanyia ibada hapa kwenye mti.
Mhm.
Kweli tukasafisha pale na yale mazingira tukaanza kufanya ibada.
Mhm.
Lakini baada ya kufanya ibada pale, yule mtu ambaye alikuwa anakaa pale, kwa sababu naye ni mtu ambaye ni mpagani, kumbe wakati sisi tunafanya ibada yeye alikuwa hapendezeshwi na zile ibada.
Mhm. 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 Na kwani aliondolewa kabisa eneo hilo au alikuwa na nyumba maeneo hapo hapo?
Alikuwa na nyumba pembeni yake, maeneo hayo hayo, kwenye hicho kiwanja kulikuwa na nyumba.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu yeye alikuwa amepewa makazi kwamba ni kama hifadhi, kwamba endelee kukaa pale huko analinda lile eneo.
Eneo. Mm.
Sasa wakati endelea kulinda lile eneo, sasa ndo akatoa ile sehemu ya kwenda kuabudia pale pale kwenye lile eneo.
Mhm.
Kwa sasa itulazimu tukatengeneza, tukatafuta ambao kuna mti karibu na kwenye ule mji tuanze kufanya ibada.
Mhm.
Lakini tunamshukuru Mungu tumefanya ibada ya Sabato ya kwanza. Sasa ya pili tukaona kama yule ambaye alikuwa anafanya ile ibada anaanza kubadilika.
Mhm.
Sasa sisi, kwa sababu sisi hatukuwa na jinsi ya namna yote, tukaendelea tu kufanya pale ibada, tukaendelea kufanya ibada, tukaendelea kufanya ibada.
Alikuwa anabadilikaje kwa mfano?
Kwa mfano tulikuwa tukifika pale asubuhi kwa ajili ya kufanya ibada, hata kama akiwa yupo anawafukuza watoto wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watoto wake labda wanaenda kutembea hata kwa majirani, na yeye mwenyewe anaondoka.
Na yeye hakuwa Mwadventista.
Hakuwa ni Mwadventista.
Mhm.
Hakuwa ni Mwadventista.
Ambapo hata hivyo hapo awali alikuwa hafanyi hivyo.
Alikuwa hafanyi hivyo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hana imani yoyote, yani ya kibiblia.
Mm. Mhm.
Labda upande mwingine huko alikuwa
Ana imani nyingine.
ana imani nyingine.
Eh.
Sasa wakati tunaendelea na ibada, siku moja tupo tunafanya pale ibada, nikaona kama kuna vitu anagombana pale nyumbani kwake. Akawa anaongea maneno, akawa anaongea maneno, akawa anaongea maneno, sisi tunamsikia, tunaendelea na ibada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tulipomaliza hapo tukaondoka mchana, tukaenda kupata chakula cha mchana, tukarudi, tukaendelea na ibada.
Mhm. Mhm.
Lakini pia vile vile tulazimu tena sisi kama wale ambao tulikuwepo pale tuweze kuorganize, tuanze kutembea tukifanya ibada asubuhi, jioni tuanze kutembelea watu kualika kuja kufanya ibada.
Mhm. Mhm. Mm, kama effort ya nyumba kwa nyumba.
Kama effort ya nyumba kwa nyumba.
Mm.
Kweli tulikubaliana tukafanya hivyo, tulizunguka kama wiki mbili tatu.
Mhm. Na hapo ni wanafamilia.
Na hapo ni wanafamilia na familia zingine kama tatu, ambao alikuwa ni mama mmoja na kijana wake na mzee mmoja na mke wake na kijana mwingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo zilikuwa familia kama tatu ambao tulikuwa tuliungana pale tukawa tunafanya ibada.
Mhm.
Lakini tukamshukuru Mungu, watu kwa kweli, watu mwitikio ulikuwa ni mzuri.
Mm.
Watu wengine walianza kusikia, wengine walikuwa wanahoji maswali, kwa sababu hiyo sehemu ni sehemu ambapo makanisa ni machache sana.
Mhm. Mm.
Na kanisa
Hata makanisa mengine yani ya imani zingine pia.
makanisa mengine ya imani zingine ni makanisa ambayo ni machache sana.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sehemu ni sehemu ambapo kuna ushirikina mwingi sana. Watu yani watu ambao bado hawamfahamu Mungu.
Mm.
Kwa hiyo tulazimu tuendelee kufanya effort ya nyumba kwa nyumba siku hadi siku. Lakini kwa bahati nzuri Tulipata watu ambao ni Waadventista wa Sabato.
Mhm.
Wakaja wakajumuika nasi, tukaendelea kuwa tunaabudu. Sasa ilitulazimu kwa sababu pale tulikuwa ni sisi wenyewe, tulazimu sasa tutafute sehemu ambapo kuna kanisa mahalia ni wapi,
Mm. Ili sasa angalau muwe mmepata wenyeji.
ili sasa tuwe tunapata wenyeji angalau hata huduma zingine tuweze kupata, kwa sababu hatuwezi tu kuwa tunafanya ibada, kuna sadaka pale zitatolewa, sasa zitaenda wapi?
Mhm. Mm. Mhm.
Lazima tutafute sehemu ambapo zitaenda sadaka na tunaweza tukapata huduma zingine kama mfano kama meza ya Bwana na huduma zingine.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Sasa tulijaribu kuuliza tukapata hilo kanisa ambalo lipo kanisa mahalia ni umbali kama kilomita 5, kilomita 15, 15.
Mm. Mm. Kutoka hapa 15. Mhm.
Kwa hiyo ilitulazimu sasa, kwa sababu ilitulazimu sasa wakati mwingine Jumamosi zingine tufunge safari kutoka tulipo tukasali kule.
Mkasali huko. Mhm.
Lakini sio wote ambao walikuwa wanaenda, kwa sababu wengine changamoto ya usafiri.
Mm. Na usafiri wa huko ilikuwa ni nini?
Mara nyingi usafiri huko mara nyingi ni wanatumia baskeli au pikipiki, lakini pikipiki unakuta changamoto, kipato ni kidogo.
Mhm. Mm. Kwa hiyo hela ya kulipia tena pikipiki ilikuwa ni shida.
Pikipiki safari ya kwenda 5,000 kwenda na kurudi 10,000.
Mm.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia na mazingira yenyewe, hali ya maisha ni kipato kiko chini sana, kwa hiyo watu sio rahisi.
Mm. Mhm.
Lakini kama mtu ana baskeli, mnaweza mkachukua baskeli, inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi. Mhm.
Lakini baada kujaribu kufuatilia, baada nikaamua mimi niende kanisa mahalia.
Mhm.
Nilipofika kule nikajaribu kujitambulisha, mimi naitwa Ayubu Elias, ni mwinjilisti ambaye nimetokea Dar es Salaam, tumehamia sehemu fulani.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sasa kule tumekuta hamna kanisa, tukaanzisha ibada.
Mhm. Mhm.
Kwa kweli walifurahi na wenyewe walinipokea kwa uzuri, na baadaye tukafanya ibada siku ya Jumamosi, na baada ya ibada ile mchana tukaongea mambo mengi.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini hata wao hawakusita, walionyesha ushirikiano mkubwa sana.
Mhm. Mm.
Baada hapo ilibidi sasa mimi nirudi, wapange tena wao muda wao wakuja kufanya nini? Kuangalia, kututembelea, kutuangalia sehemu ambapo tunaweza tunaabudia.
Kuwatembelea sasa pale mlipokuwa. Mm. Mhm.
Tuliendelea kweli na ibada vizuri, walikuja kweli, ilikuwa kwa kweli ilikuwa ni sabato nzuri.
Mm.
Maana nakumbuka walikuja wazee watatu, tukafanya pale ibada pale chini ya miti pale, tulikuwa na viti,
Pale chini ya miti sasa. Ehe.
tukafanya ibada.
Eh. Mhm.
Baada ya kufanya ibada pale tukala chakula cha mchana pale pale chini ya mti.
Mhm. Mhm. Na hicho chakula mliandaa wenyewe.
Baada tuliandaa sisi wenyewe, kwa sababu tuliweza kuorganize kwamba lazima tuandae chakula ambacho siku hiyo tutaenda nyumbani, tutakula pale pale.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Baada ya chakula tutaendelea na kutembea na nyumba kwa nyumba.
Mhm. Na mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi na tutarejea kwako hivi punde, na hivyo basi nikusihi uendelee kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na mtazamaji, tumerejea, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana, na leo niko naye Ayubu Elias akituelezea uzoefu aliopitia, na hivyo basi nikusihi uendelee kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho kusikia mengi zaidi. Naam, wakati tunakwenda kwa mapumziko, ndio ilikuwa Sabato ambayo mmefanikiwa kutembelewa na viongozi wa kanisa lile ambalo lilikuwa kwa umbali wa takribani kilomita 15. Baada ya pale ni nini kiliendelea?
Baada ya pale kwa kweli ilikuwa sabato nzuri, kwa sababu ilikuwa ni sabato ambayo tulijaribu kualika watu.
Mhm.
Kwa kweli watu walikuja kuna watu walikuja wengi, na kwa kwetu sisi ilikuwa ni furaha sana, kwa sababu ibada ilikuwa inakuwa siku hadi siku.
Mhm.
Ilikuwa inakuwa siku hadi siku, na tuliendelea na ibada kwa muda mrefu. Lakini wakati tunaendelea na ibada, yule ambaye alikuwa anakaa kwenye lile eneo ambao kulikuwa tunafanyia pale ibada, ilimlazimu kuhama.
Mm.
Hatukujua nini kilichomhamisha, lakini alihama.
Mhm.
Alipohama yale maeneo, akahamia sehemu nyingine.
Mhm.
Sasa sisi tukawa tunaendelea na ibada, tukawa tunatembea nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Sasa katika wakati tunatembea nyumba kwa nyumba, Sehemu alikohamia ikabidi na sisi tumtembelee.
Mhm.
Sasa tulipomtembelea siku hiyo tulifika kweli, wakati tunagonga hakuonyesha ushirikiano wowote.
Mhm. Mhm.
Alikataa kufungua.
Na mlikuwa mna hakika yupo ndani?
Tulikuwa na hakika alikuwepo kwa sababu tulikuwa tunamuona, lakini tulipofika na tulipokaribia akaingia ndani.
Mhm. Mhm.
Na nje walikuwa watoto.
Mhm.
Tulipofika hakufungua mlango, ila tu watoto walisema kwamba hawapo.
Mhm.
Basi tukapita tukaendelea na safari kwenda kualika watu wengine. Lakini baada hapo tulianza kuwa na maswali.
Mm.
Huyu ambaye alikuwa ni jirani yetu alikuwa anakaa pale pale kanisani.
Mhm.
Lakini leo tumemtembelea, kwa nini leo amegoma kufungua?
Mhm.
Tulijaribu kujiuliza, lakini hatukuwa na majibu yoyote. Sisi tukawa tunaendelea na ibada. Sasa wakati tunaendelea na ibada, kumbe yule ambaye alikuwa anakaa pale alikuwa ni mshirikina.
Mhm.
Yeye alikuwa hapendezeshwi na zile ibada wakati tunafanya pale ibada.
Mm.
Na wakati tunafanya kazi ya kutembelea nyumba kwa nyumba, kumbe ile jambo lilikuwa kwake linamchukiza.
Mm.
Alikuwa anahisi labda wakati tukianza kutembea tutavuta watu na waje kwa Yesu.
Ehe.
Kwa hiyo kwake ilikuwa kama kitu kibaya. Lakini tunamshukuru Mungu. Baada hapo tuliendelea na ibada vizuri kama kawaida. Sasa siku moja tukaa tayari tushapata mawasiliano wa viongozi wa kanisa. Siku moja sasa ikabidi bwana wakanipigia simu kwamba itabidi sasa uje kwenye kikao tuje tuchague viongozi huko.
Wa kundi, maana limeshakuwa sasa kundi.
Limeshakuwa ilikuwa bado litawi la shule ya Sabato.
Mhm.
Lakini pamoja na kuwa tawi, lazima tuchague ndani ya tawi kuwepo na viongozi ambao utakuwa na utaratibu mzuri, mtakuwa mnaabudu vizuri.
Kuwe na viongozi. Mhm. Mm.
Kwa kweli siku hiyo mimi niliamka asubuhi, ilikuwa siku ya Jumapili. Niliamka asubuhi nikaandaa baskeli, nikaanza safari kwenda huko. Sasa wakati nakaribia kwenye lile kanisa nakaribia, kuna sehemu lazima upite kwenye kipori kidogo.
Mhm.
Sasa wakati naendesha baskeli, naendesha baskeli, naendesha baskeli, naendesha baskeli, nilikutana na mama moja kwa mbele anakuja anatembea.
Mhm.
Alikuwa amebeba kichwani kama sufuria na kuni.
Mhm. Mm.
Na mimi mawazo yangu nilikuwa najua anaenda shamba, kwa sababu ni sehemu ambao wanakaa wakulima sana.
Mhm. Mm.
Sasa yule mama wakati nilivyompita kama mita 10 au 15, sasa kule kwa mbele wakati naendesha baskeli nikaona nyoka. Sasa yule nyoka ambaye nimeona alikuwa ni nyoka ni mkubwa, lakini ni mnene, lakini sio mrefu sana, ni mfupi.
Mhm.
Kwa kweli mimi ilibidi kwanza nishuke, angalau yule nyoka nianze kumshambulia.
Mhm.
Lakini niliposhuka yule nyoka alikimbia sana.
Mhm.
Na alivyokimbia sana, ikabidi nilivyokimbia sana nikaanza nianze kumfuata.
Kumfuata. Mhm.
Lakini baadaye nikaona sio vyema kwa sababu ni sehemu ameingia kwenye vichaka, sio salama sana.
Mm. Mhm.
Sasa wakati narudi barabarani kwenye baskeli, nilipojaribu kuangalia yule mama sikumuona.
Mhm.
Kwa sababu ilikuwa ni dakika, yani ni muda mfupi.
Muda mfupi. Mm.
Labda niangalie ameelekea wapi, sikumuona.
Hauoni. Mm.
Mimi sikuwa na cha kujiuliza, lakini wakati nikasema ngoja nichukue baskeli yangu niendelee na safari.
Mhm.
Sasa wakati nachukua tena baskeli na ile napanda, naendesha kidogo nageuka kwa nyuma, nikamuona.
Kama alikuwa amejificha labda kwenye kichaka fulani hivi alafu ndo.
Nikamuona amesimama ananiangalia.
Mhm.
Lakini mimi sikuwa na cha kujiuliza, nikarudi, nikaendelea na safari.
Mhm.
Nimefika kweli huko, akachagua viongozi wa tawi, na nashukuru Mungu mimi walinipendekeza niwe mkuu wa tawi la shule ya Sabato, na wengine wengine ambao tayari walikuwa ni wazoefu lakini walikuwa hawana sehemu ya kuabudia, ambao tayari tulikuwa tumeshajiunga nao, wakachaguliwa na wengine watu kama watatu, tukawa tunaendelea kufanya ibada vizuri.
Mhm. Ehe. Mm. Mm. Mhm.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, ibada ilikuwa inakuwa siku hadi siku.
Mm. Mkaanza kupata waumini wengi.
Tukaanza kupata waumini wengi.
Mhm.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, matumaini yalikuwa makubwa.
Mm.
Na tulivyotembea hadi kijiji cha pili tukakuta kuna kanisa ambao ni wana matengenezo.
Mhm.
Ambao wao nao walikuwa wanafanya huko ibada.
Ehe.
Sasa wakati tunaendelea na ibada vile vile, sasa huyu ambaye mama ambaye alihama kutoka kwenye kile kiwanja akaenda kukaa sehemu nyingine.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati kule anaendelea na shughuli zake kule, akawa tayari kuna shimo ambalo alikuwa anachimba kisima cha maji.
Mhm.
Sasa kumbe wakati tunafanya zile ibada yeye alikuwa apendezeshi nazo, na mara nyingi sana amekuja
Mhm.
kujaribu kuja kuvuruga ibada, lakini ilishindikana.
Mhm.
Kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni siku moja tulikuwa tunafanya maombi pale nyumbani, ilikuwa usiku, ilikuwa mida ya jioni, tumemaliza kula, tukawa tunafanya ibada, baada ya ibada tunafanya maombi.
Mhm.
Na wakati tunaendelea na maombi, tulisikia kelele zinapigwa kwa nje.
Mhm. Mhm.
Lakini sisi tukawa tunaendelea na maombi. Baada ya kumaliza maombi,
Na kelele zilikuwa zinazungumza maneno fulani au kelele za mtu analia, zilikuwa ni kelele za namna gani?
zilikuwa ni kelele za mtu ambaye analia, ni kama mtu ambaye anapigwa, yani kama kuna mtu ambaye anapigwa na kitu ambacho kinamuumiza sana.
Mhm. Mhm.
Lakini baada ya muda kidogo tumemaliza pale maombi, zile kelele zikaisha.
Mhm.
Sasa ikabidi sasa na sisi tutoke nje kuangalia ni kitu gani.
Kuangalia kuna nini?
Tulivyoangalia hatukuona kitu chochote.
Mhm.
Basi tukarudi tukapumzika tukalala. Basi kesho yake tukaendelea na maisha mengine.
Mhm.
Sasa kadri ilivyokuwa tunaendelea kufanya ibada, kumbe yule bibi naye alikuwa akipanga mashambulizi yake, na mara kadhaa alikuwa akipanga mashambulizi yake kuja wakati tupo pale wakati wa ibada, wakati mwingine anakuja kuweka pale vitu vyake, lakini anashindwa.
Mhm. Mhm.
Na tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa kiasi kikubwa tulijiwekea kwamba kila siku, yani kila siku tunapokuwa kila siku tunapokuwa ikifika mida ya jioni tunatembeleana kwa ajili ya kwenda kufanya ibada sehemu moja, nyumba hadi nyumba, zile ambazo zilikuwa tayari tulikuwa tunaabudu nao.
Mhm. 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 Hapo nyuma kidogo ulizungumza kwamba yule mwenyeji ambaye alikuwa ndio mwenyeji wenu wa mwanzo alikuwa anachimba shimo la kisima. Lile shimo la kisima lilikuwa na madhara yoyote kwenu pale kama washiriki?
Kwetu hakukuwa na madhara yoyote.
Mhm.
Hakukuwa na madhara yoyote.
Mhm.
Kwa sababu baada ya kuondoka yule ambaye alikuwa anakaa pale kwenye kile kiwanja, ikabidi ahame kwenda sehemu nyingine.
Mhm. Mhm.
Alipohamia kula akawa anachimba kisima cha maji.
Mhm.
Sasa amechimba, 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 amechimba. Alichimba kwa kweli kile kisima kilikuwa ni kirefu sana.
Mhm.
Sasa baada ya kuchimba, baada ya kuendelea kuchimba, hatukujua kwamba nini kilifanyika, ikabidi asimame kile kisima kuendelea nacho kuchimba.
Mhm.
Lakini sisi tukawa tunaenda tukipita pale kwa sababu ilikuwa ni karibu na njiani.
Mhm.
Wakati tunapita hata kwenda kutembelea wale washiriki wenzetu, lazima tupitie yale maeneo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa ni karibu, ilikuwa ni njiani. Kwa hiyo tulikuwa tunapita pale, wakati mwingine tunamsalimia.
Mhm. Na hicho kisima sasa kikawa kimefunikwa au kiko wazi?
Kilikuwa bado hakijafunikwa, kilikuwa kiko wazi.
Mhm. Mhm.
Basi sasa wakati sisi tunaendelea kufanya ibada, siku moja mimi nilikuwa natoka sehemu, nikapita hiyo sehemu kwa yule mama, ilikuwa ni mida ya jioni.
Mhm.
Sasa nilipopita ile sehemu, nilipokaribia nikasikia watu wanapiga kelele.
Mhm.
Sasa walivyokuwa wanapiga kelele, na mimi nilishangaa kwa sababu baada ya kusikia zile kelele kwamba tusaidie, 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 ikabidi niende pale kutoa msaada.
Mhm. Kutoa msaada. Mhm.
Sasa nilipofika pale nikakuta kwenye kile kisima kuna mtu mle ambaye ameingia mle kwenye kile kisima, ndani ya kisima yuko chini na ni kirefu.
Humo ndani. Na ni kirefu sana. Mhm.
Yaani kile kisima ni zaidi ya mita 20. Kilikuwa ni kirefu.
Mhm.
Alafu chini yake alikuwa mbuzi amedumbukia mle. Alikuwa mbuzi mweusi.
Kwa hiyo mbuzi na mtu wote wako ndani.
Kwa hiyo sasa kumbe yule mtu alikuwa anaenda kumtoa yule mbuzi.
Mhm.
Alikuwa anaenda kumtoa yule mbuzi. Sasa wakati anaingia yeye kule, wakati naye anaingia kule, sikujua kwamba ni nini. Sasa wakati pala na wakati aliingia kule, wakati wa kutoka sasa akashindwa kutoka.
Mhm. Kwa sababu ni kirefu sana.
Ni kirefu.
Mhm.
Sasa ikabidi sasa aanze kupiga kelele na wao watu wa nje waanze kuomba msaada.
Mhm.
Na mimi kweli nilikuwa na maeneo yale karibu, nikawa mtu wa kwanza kufika pale, nikafika kweli pale, Wakati nimefika pale kulikuwa na kamba.
Mitaa hiyo. Mhm.
Kweli nilivyomwangalia kule mtu alikuwa kweli alikuwa na hali mbaya, alikuwa tayari ameshafika sehemu, amesimama, hawezi tena kupandisha juu. Ikabidi sasa mimi nianze kushika ile kamba, nianze kushuka taratibu na ile kamba.
Yaani ushuke huko ndani ya kisima.
Nishuke ndani ya kisima, nikamuokoe yule mtu, lakini nashuka kwa kutumia kamba.
Na huku juu kamba imewekwa wapi?
Na huku juu kamba ilikuwa imefungwa kwenye mti, kwa sababu unapokuwa wakati wanachimba kisima wanachimbia huku mti na huku mti. Sasa hapa katikati wanaweka mti, wanaweka kama springi, wanakuwa wanazungusha ile kamba taratibu. Wakati wanaizungusha ile kamba ndio inazidi kushuka chini kwenda huko chini.
Huko chini.
Na wakati wanatoa, labda kama kuna mtu wa kumtoa, wanazungusha ile kamba, wanairudisha ile kamba, inakuwa inajiviringisha, ndio mtu anapanda.
Ndio mtu anapanda kutoka huko chini. Ayubu, muda wetu sio rafiki na tumefika sehemu nzuri kweli, lakini natamani tuipate kwa uzuri zaidi kwamba ni nini kilijiri. Ulifanikiwa kuwaokoa wale watu, maana tayari umeamua kutoa msaada pale. Tunasogeza muda mpaka juma lijalo, na panapo majaliwa tutaendelea sasa kupata sehemu ya pili kuona kwa undani ni nini kilijiri baada ya wewe kufika pale kisimani.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninaamini umebarikiwa kwa kufuatana pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa. Kwa sababu ya wakati tunaahirisha kipindi leo, na kwa neema ya Mungu tutapata nafasi ya kuwa na juma lingine la kusikia mambo mengi. Ayubu amefikia sehemu ambayo anahitaji kutoa msaada, anahitajika kutoa msaada. Na je, alifanikiwa kutoa ule msaada? Lakini ni nini pia kilijiri baada ya hapo? Kwa sababu yuko hapa kuelezea matendo makuu ambayo Mungu amemtendea. Hivyo basi nikualike usikose juma lijalo katika mwendelezo wa kipindi hiki. Na tunapomaliza basi tupate nafasi ya kuomba. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa kuturuhusu kuzungumza maneno haya ambayo kibinadamu yamekuwa ni kama changamoto, lakini changamoto hiyo ambayo imeendelea kutufanya tuone ukuu wako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa kuwa umetuongoza kuanzia tulipoanza na hata sasa tunapomaliza katika juma hili, tunaomba utusaidie kuwa tena na wakati mwingine wa kukamilisha sehemu ya pili ya kipindi hiki. Tunaomba haya kupitia jina la mwana wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ayubu, nikushukuru na tukutane tena juma lijalo.
Asante sana wewe pia, Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Amina.